Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, ameweza kuposti taarifa moja hapa inakwenda kwa mashabiki zake muweze kujua na kuelewa kabisa kwamba what's going on kuhusiana na msanii wenu. Tanasha kwa sasa ni mwanamke ambaye anapendwa sana Kenya. Ni mwanamke pia ambaye Kenya anajitahidi sana kwenye muziki. Kenya inaonekana madada pia wa muziki ni wachache kama Tanzania. Ukiangalia idadi ya wasanii wa kike Kenya na ukiangalia idadi ya wasanii wa kike Tanzania, naona ni mle mle tu, yani hakuna sehemu ambapo kuna wasanii wa kike wengi. Wasanii wa kike kiukweli ni wachache na wapo nyuma sana. Ndio maana Tanasha alifikia point ya kusema kwamba endapo Mungu akisaidia akaja kufanikiwa, anahitaji kufungua record label ambayo itakuwa kule nchini Kenya na itakuwa na support watoto wa kike ili kuweza kuinua mziki na watoto wa kike wawe wengi kwenye industry ya mziki. Sasa Tanasha Donna, ukiachana na hiyo taarifa bana, amekuja kuposti taarifa inayosema kwamba tarehe 4 siku ya Jumamosi Septemba mwaka huu 2021, Tanasha Donna atakuwa sehemu moja inaitwa Palm African Hotel Juba kama special appearance. Kutakuwa na issue pale ambayo itakuwa inaendelea. Kwa hiyo Tanasha pia ameweza kuitwa, atapia pale kama special appearance. Special appearance ni kusema unaweza kufika pale ukasimama tu na ukaongeongea kidogo afu kashuka ukachukua pesa yako. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vinamuingizia pesa Tanasha Donna Oketch kwenye masuala yake ya muziki. Yaani ile kuonekana tu hivi endorsement, sehemu ya kuonekana vitu kama vile, anapata pesa, maisha yanaendelea. Kwa sababu tunakumbuka Tanasha alikuwa kipindi cha nyuma aliweza kusema kwamba kwa mwaka huu afikiri kufanya show yoyote, kwa mwaka huu yeye yupo na hatofanya show yoyote kabisa. Mwaka mzima uishe hadi mwaka 2022 ndo atakufanya show. Akawa si mwaka huu anachokiandaa ni EP yake iweze kutoka. Hatujui itaitwaje, lakini hicho ndicho kikubwa anachokipigania, EP kamilike, afu mwisho wa siku mwaka uishe, tukifunga mwaka mwakani ndo taanza mambo ya show. Lakini show ikitokea anaenda kwa mfano labda akuitwa, lakini ya kuandaa yeye kwamba anaenda kufanya show hawezi akaenda kufanya kwa sasa hivi. Anadai yeye yupo tu kwanza nyumbani, anajitahidi kwanza kuwa karibu na mtoto wake nini vitu vile, na kuandaa EP yake ikamilike kwa asilimia zote. Tunakumbuka juzi kati alikuwa Tanzania kwenye show, alikuwa Arusha, alikuwa kwenye show ya Nandy Festival. Kwa hiyo Nandy aliweza kumuita watu wakasema kwamba mbona umekuja sasa Tanzania wakati unasema kwamba show hutofanya. Ile alikuja kwa sababu yani ile show sio ya kwake, ameombwa, alafu by the way Nandy ni rafiki yake. Kwa hiyo akasema kwamba sasa inakuwa sio poa, acha tu niende nikamsupport mwanamke mwenzangu, akawa amekuja kumsupport, lakini yeye kama yeye show hafanyi mpaka mwakani. Lakini jitahidi basi na Tanasha Donna utoe ngoma kwa sababu muda unazidi kwenda, halafu tukiangalia mambo bado ni mengi, mwaka wenyewe ndio umekaribia kuisha, sasa tuko mwezi wa 9, kwa ukiangalia zimebaki kama miezi mitatu mwaka uishe. Sasa inatakiwa mwaka wa kazi au mwezi wa kazi tuko huu mwezi wa 9 na wa 10, wa 11, 12 tutakuwa kwenye maandalizi ya mwisho wa mwaka, endapo Mwenyezi Mungu atatujalia tukafika salama kule. Kwa hiyo bora ukatoa mapema muziki unapokuja kufunga mwaka, hata kunaweza kufanya mashow, watu wanakuwa wanaimba na wewe kwenye majukwaa. Tukiachana hiyo taarifa ya kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa Palm Africa Hotel Juba tarehe 4 siku ya Jumamosi Septemba hii mwaka 2021. Pia kuna taarifa ambayo amekuja kupost kwenye Instagram yake kwenye story na kusema kwamba anaondoka kwenda Belgium. Tunafahamu huko ni sehemu naweza kusema kwamba huko ndo kwao Ulaya. Kwa hiyo Tanasha ameweza kuposti na kusema kwamba jamani, watu wangu wa Belgium, soon I'm coming there. Kwa Tanasha Donna Oketch anaondoka, anaenda Ulaya, anaenda hatujui by the way anaenda katika issue gani, lakini hiyo ndo taarifa aliyoitoa kwamba Belgium see you soon, muda si mrefu anatua kule. Tunafahamu Belgium kule alishawahi kuishi, ndio sehemu alikuwa anadai kwamba amesomea kule, vitu kama vile. Kwa hiyo kule ni kwao, kule ni nyumbani. Naona hapa kuna shabiki mmoja akaja akaposti na kusema kwamba yeah, she coming, can't wait to see Tanasha Donna Oketch in Belgium. Welcome daddy, dad, dad, asema andika dade. Si ndo maana, si labda ni Kifaransa sijaelewa ni nini dade. Lakini anamaanisha, anamkaribisha, anasema kwamba I can't wait to see you in Belgium. Welcome Tanasha Donna Oketch. Tanasha anaenda huko lakini hajasema ni show au ni nini, lakini anadai anaenda Belgium. Kila laheri, hatujajua ni lini, lakini kwa tusikilizie tarehe 4 kisha kata ambayo ni kesho kutwa, halafu tuone Itakuwaje? Je, anaenda Belgium kwenye issue gani? Atatuambia, tutajua. Labda kwenda matembezini kusalimia ndugu na jamaa, marafiki, tutajua pia baadaye. Lakini kwa sasa taarifa iliyopo ni kwamba Tanasha anaenda Belgium. Tulikuwa tumeshamzoea, alikuwa anaenda tu Nigeria, akitoka Nigeria anarudi Kenya, Kenya labda Tanzania. Kwa sasa hivi naona ndo anaenda ruti ya mbali zaidi tofauti na zile za Nigeria za Afrika Afrika. Kwa hiyo sasa hivi huenda ni connection ya muziki. Huwezi jua pia kwa sababu mdada anaimba afu anajituma. Ndio maana watu wanamuonea hadi wivu. Juzi hapa kaweka ngoma yake ile ya Complicationship akiwa amemshirikisha Bad Boy kutoka nchini Nigeria, kaweka kule kwenye Billboard Times Square New York City nchini Marekani. Kaweka pale na yeye ngoma yake inaonekana, kalipia. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana kuweza kupromote muziki wake. Kwa hiyo msimchukulie poa Tanasha Donna Oketch, ni mdada ambaye yuko smart na amewekeza, anatumia nguvu yake kubwa sana kwenye muziki. Toka mwanzo anatoka kwa Diamond, huwa anasema kwamba yeye focus yake kubwa sasa hivi ni kuweza kumlea mtoto wake katika msingi iliyo bora, kumlea mtoto wake kuwa mkubwa zaidi, kuwa na jina pia na yeye kama yeye anavyotamani mwanaye au mtu mwenye mafanikio. Na pia focus yake kubwa nyingine ni mziki wake, yani anadili na mziki wake, ajitahidi afanye kazi kwa bidii kuweza kupushi mziki wake uweze kufika mbali. Hizo ndo target zake za mwanadada Tanasha Donna Oketch. Huyo akaja kusema kwamba "I love you Tanasha Donna Oketch, please reply me." Unasema kwamba "My love Tanasha Donna Oketch." Unasema kwamba "No stress mami, we love you." Unasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti, okay. Huyu anasema kwamba aka ni kazuri sana, sema kananiboa kwa kukaa uchi tu jamani, ila ni mzuri sana. Unasema kwamba "Beautiful Tanasha Donna Oketch, so beautiful, you looking so stunning." Kwamba Tanasha ni mrembo. Yeah, of course ni mzuri sana tu, ni mzuri sana tu. Kwa hiyo ukiona hadi wanawake wanamsifia basi tuamini ni mzuri, na sisi wanaume pia tunasifia haka dada ni kazuri sana. Unasema kwamba "I love you so much." Unasema kwamba "To me she looks like Ariana." Nampenda sana mtoto. Unasema kwamba "It's true, you went for plastic surgery to get your hips big. Hips big." Okay, Tanasha Donna Oketch anauliza kwamba ni kweli umeenda kufanya surgery kuwa na hips kubwa? Tunaomba basi mashabiki zako utuambie wewe, sijui una maoni gani? Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya Tanasha Donna kusema kwamba anatarajia kuondoka nchini Kenya kuelekea Belgium, na anasema kwamba "Belgium soon, I see you", kwamba soon anaelekea kule na kecha hiyo ya kwenda Belgium pia atakuwa special appearance tarehe 4 ya mwezi huu, tarehe 4 ya mwezi huu, maana siku ya Jumamosi. Wewe comment yako sitapita nao. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, basi usisahau kusubscribe, like na comment ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapatia daily.